Na kwa kuamua kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, naamini unathamini mchango wangu kwanza mimi mwenyewe binafsi, lakini kama ulivyoeleza hapa ni mchango vile vile ambao tunaotoa kwa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Siku ambayo ulikuja na ukaniomba ni mgeni rasmi, kwa kweli ilikuwa shughuli kidogo, kwa sababu zile tarehe ambazo tulikuwa tunapanga nakuwa na majukumu mengine ya kitaifa, na nadhani hata leo asubuhi unanipigia simu unanikumbusha taimu hiyo ndio nilikuwa naondoka Unguja naelekea Pemba kikazi, na ratiba yangu ilikuwa nirudi kesho jioni, lakini kutokana na umuhimu wa shughuli yako, na najua umepanda ngazi sana na kushuka ofisini, kwanza nikupe pole kwa usumbufu. Najua wakati mwingine tulikuwa tunapanga time inafika, mimi na majukumu mengine na kuomba radhi nifuate muda mwingine, hukuchoka, ulikuwa unanifuata. Kwa hiyo kwa kuthamini ule muda wako ambao ulikuwa unanifuata leo, nikakwambia nakumbuka, lakini sasa na huku na majukumu mengine ya kitaifa, lakini nimejitahidi, nimejibana muda, nimeweza kurudi leo jioni, na sasa hivi niko hapa katika kukuunga mkono katika shughuli yako hii. Na nilikuomba ikifika saa 6 uniruhusu kwa sababu moja. Kesho saa 12 nitakuwa katika marathon pale viwanja vya Forodhani pale, tutakuwa na marathon tunamuunga mkono mama yetu Asma Mwinyi. Kwa kuombeni vijana na nyinyi tunawaalika muje muunge mkono dada yetu katika kujenga afya za vijana. Unajua marathon ni riadha, ni michezo. Kwa tunapofanya yale mazoezi tunazidi kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo niko hapa katika kukuunga mkono katika shughuli yako hii, na pia nawaomba wengine vile vile tumuunge mkono kijana wetu, kwa sababu kazi ya ubunifu, kazi ya usanii sio kazi ndogo. Na kwa kweli tunaomba sana mapromota jitahidi sana kuwatangaza vijana wetu. Tunasikia wasanii wakubwa wakubwa wakati mwingine wanaimba nyimbo wala sio nyimbo, lakini ikitoka basi inakuwa na vibe kubwa, inatamba. Lakini leo ukisikiliza hii mistari hapa ndio isikia hapa, nyimbo hizi nasema kama wangekuwa wanaimba watu, basi kwa kweli ingekuwa maalbum kwa maalbum yameuzwa. Kwa kitu ambacho ninachokiomba hasa ndugu zetu wa Kizanzibari, tuwape moyo vijana wetu, tununue CD zao, tusikilize nyimbo zao na tuziimbe katika matukio mbalimbali ili na wao waweze kusikika. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza, hapa Zanzibar hatuna mapromote ambao ni professional ambao wanaweza wakatangaza vijana wetu wakafikia katika ile peak ambapo wenzetu wanafanya. Najua wapo, lakini naomba na wao vile vile wajiongeze ili kuwasaidia vijana wetu hawa kuwakuza katika muziki. Nilitegemea kutakuwa na CD hapa niondoke nayo, kwa sababu nategemea kama ulivyosema kwamba baada ya shughuli za kazi, katika kupunguza zile stress, ukisikiliza mistari miwili mitatu, ingawa sisi tena katika umri wa ujana tumeshatoka, lakini bado tunakumbuka kumbuka.
Bado kijana bosi, bado kijana.
Asante sana. Kwa hiyo tukipata hivi vionjo vyenu hivi wakati uko njiani hivi, basi unapata kujisikia una refresh mind. Unajua kazi za siasa ni kazi ngumu sana. Ni kazi ambazo na majukumu, unaweza ukafanya hili ukaona nimefanya zuri, watu wanasema vibaya. Ukifanya hivi, kwa kila wakati inabidi ujitune, ujiweke sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unaposinzia hivi kwenye gari, ukisikia hizi nyimbo zinakurejesha mawazo. Kama ulikuwa na mawazo mabovu, basi unarejesha hali ya kawaida, unapata afya. Wana siasa sisi, na ndio maana unasikia watu wanapata sukari, wanapata polio, wanapata pressure, kwa sababu mawazo yanakuwa Ni mengi. Kila siku ukiamka asubuhi mambo kibao, ukifungua simu mambo kibao, lakini unaposikiliza music kidogo ile hali inarudi, ubongo unakaa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.